Shika adabu yako ikushikilie. Alafu acha kufuatilia anga zangu. Acha kutaka kujifanya unataka kujua sana michezo yangu. Na kitu kingine, elewa na utambue ujue unaongea na nani. Na kama kuna chochote ulichokisikia, endelea kuishi nacho katika kichwa chako na sio kuropoka kwenye mdomo wako. La si ya hivyo, nitakuja kukufanyia kitu ambacho utakuja kusahau katika maisha yako.
Dada, vipi kama hiko kitendo ningekuwa nimefanyiwa mimi? Ina maana ungesambaza picha zangu kama ulivyosambaza za wewe msichana, si ndio?
Oh. Hata wewe kama ungelikuwa ni mwizi na malaya kama alivyo yeye, basi adhabu hiyo ingekufaa vile vile.
Bwana Mbwela, hili jambo limekuwa tofauti sana, tofauti na mwanzo ulivyoniletea taarifa za kubakwa. Mimi nilifikiria kwamba nitalisuluhisha hili swala ili liende kijamaa zaidi, lakini sasa hivi limefikia kubwa sana mpaka kusambazwa picha. Hili jambo limekuwa hatari na la udhalilishaji kabisa. Ushauri wangu, hili swala lishakuwa kubwa sana kwangu. Mimi ninachokusii, ili swala lipeleke polisi, ikiwezekana muende mahakamani kabisa, ili hawa watu hawa waadhibiwe. Hakuna kupoteza muda, kwa sababu haiwezekani mibaba kama ile iende kumuingilia mtoto makamo yale. Huo ni udhalilishaji. Yaani ile swali lingekuwa ndo mimi ndo na mamlaka katika nchi, wale ni watu wa kunyongwa kabisa. Mambo gani wanafanya vile? Lakini kwa wewe, mimi nachokushauri utulie, utafute mwanasheria, wale watu waadhibiwe.
Nimekuelewa mwenyekiti, ndio maana sikutaka kufanya kitu chochote kile, wala sikutaka kuamua chochote kile juu ya maumivu ambayo ninayapata kwa dadangu. Mwenyewe unajua nimefukuzwa kazi sasa hivi, sina kazi, sina bazi, nahangaika kwa sababu ya ndugu zangu. Lakini mwisho wa siku leo mdogo wangu anakutana na matatizo kama haya. Mbaya zaidi, wale watu wanajulikana, wameonekana sura mpaka mwili, picha zimezagaa kote huko. Kiukweli naumiza sana, na sijui nifanye kitu gani ili mdogo wangu aweze kukaa kwenye amani. Lakini ukizungumzia kuhusu mwanasheria, mwanasheria anataka kulipwa. Mi sina pesa ya kumlipa mwanasheria, sababu kama unavyojua sasa hivi nipo katika wakati mgumu sana.
Bwana Mbwela, hili swala ni la kwako, lakini ni la kwetu. Kuhusu mwanasheria, mimi nitapambana na nitakusaidia. Chochote nitakachokipata tutachanga changa, mimi nitakusaidia, ili mradi tu wale washikishwe adabu, kwa sababu wale mabwana wanatudhalilisha sisi wanaume. Maana sisi tunaonekana watu wa aina gani wanaume sisi? Tunaonekana wapumbavu, hatuna akili, tuna roho mbaya. Siku zote sisi tunaonekana tuna roho mbaya kabisa. Maana kabinti kadogo wapi na wapi.
Sawa, nashukuru sana mwenyekiti, ubarikiwe sana.
Na kingine, mimi nikushauri tu, ongea na dada yako Mazonge asitoke nje, kwa sababu hili jambo limekuwa la aibu sana. Kwa jinsi tunavyofahamu hii mitaa itakuwa fedhea sana kila anapotoka, linauma sana.
Sawa, asante.
Hii nilikuwa nikisikia sikia tu, ila imefika kipindi nimeshuhudia kwa macho yangu, nimetazama video nzima, ila kinachonifikirisha kwa nini hao watu walifanya hivi?
Na kwa nini Mazonge aliamua kutumia hii njia?
Mimi mwenyewe sikuamini kama ile video ni video ya mdogo wangu. Mimi nimeenda kuangalia utupu wa mdogo wangu. Nimeenda kushuhudia mdogo wangu anafanyiwa kitendo cha kinyama. Sasa hivi kila sehemu ninayopita watu wananizomea, watu wananicheka, watu wananisema. Unajua nini? Moyo wangu unanisuta sana, na siwezi kumlaumu mdogo wangu, na siwezi kumlaumu mtu yoyote. Hizi lawama zote ziko kwangu, kwa sababu mimi nilishindwa kusimama katika misingi mizuri ya wadogo zangu, nilishindwa kusimama katika misingi ya malezi. Wanda, mimi toka nifukuzwe kazi, wadogo zangu wamekuwa wakiishi maisha magumu sana. Wadogo zangu mimi sio wa kuwa wanashindia miogo, wanalala kwa miogo miwili. Mimi nadhani yote hii amefanya kwa sababu ya njaa. Yote haya amefanya kwa sababu tu ya kutaka kurahisisha maisha yake yakae sawa. Mdogo wangu pia Kifimbo na yeye amekuwa mwizi. Mazonge imemkuta kashfa hiyo. Kwa hiyo huu mji wote umenielemea mimi.
Hapana Mbwela, huu sio wakati wa kujilaumu. Wewe hauhusiki kwa lolote. Watu tunaopaswa kuwalaumu ni hao walioamua kufanya hiki kitendo, sio wewe. Mbwela, naomba uniachie hili swala. Nitahakikisha nadili nao. Nitahakikisha Mazonge anapata haki yake, na hao waliohusika watachukuliwa hatua na wataishia sehemu mbaya.
Kwa pwani kuna jambo hapa, hebu nikuoneshe kidogo.
Oya. Ah, mtoto kautaka mwanangu.
Kautaka.
Ah.
Mimi nakwambiaje? Hizo njemba nne hizi hazina huruma. Hivi just imagine. Mtoto kama huyu hapa, njemba nne zinamchenyenta bila huruma. Hivi alikuwa katika hali gani? Just imagine tu, fikiria tu katika mafikirio ya kawaida, alikuwa katika hali gani?
Oya. Fulu mishebu.
Alafu kitu ambacho ukijui, huyu binti mimi nilikuwa namkubali kinoma yani. Yaani nilikuwa nampenda kinoma noma. Sasa fikiria mimi rafiki yako na kuja kuoa mwanamke kama huyo hapa huyu. Wewe utanichukuliaje?
Oya, huyu sio mwanamke wa kuoa. Na ukioa tu umeolea masela. Utajutia katika maisha yako yote. Yaani ni akili kichwani, akili kichwani mzee.
Yaani jamaa hawana huruma hata kidogo. Oe. Oe mchumba. Bi harusi wetu, mbona pita kimya kimya hata utuoni yani wewe hauna shobo na sisi ndio?
Wewe acheni shobo za kijinga. Au mshaanza kunizoea?
Ah. Sawa. Ila kitu kimoja unamkazia sana dada yako, unambania bania sana. Alafu kuna wauni wanapita naye kila rahisi rahisi tu. Njemba nne zimepita hapa. Unakuja unatubania bania masera kama hivi. Na unajichukuliaje kwa mfano? Au unaonaje hiyo kitu? Dada yako malaya tu.
Dada yangu sio malaya.
Dadako malaya tu, chura tope yule.
Au sio?
Hey, watu wamepiga mishebu. Mtu nne. Video si hapa.
Na video tunazo hapa.
Hey, wameenjoy.
Video tunazo hapa.
Sizi hapa.
Umeenjoy?
Njoo uangalie.
Umeenjoy?
Hey. Ai bwana ya baraka.
Mbona mnakimbia? Mngebaki. Nyie makunguru mnajogopa mimi mchumba. Nyie mtakuwa mjazaliwa mmejambwa. Wajinga nyie.
Dada, hata kulia huwezi kubadilisha ukweli, na huo ndio ukweli.
Sasa hivi watu wanaangalia uchafu wako mtandaoni. Lakini dada, mimi nilikwambia achana masuala ya wanaume. Wanaume wakupeleki popote kule. Ona sasa. Sasa hivi watu wanaangalia uchafu wako mtandaoni. Nikipita njiani watu wanasema. Lakini dada, nilikwambia mimi.
Nyamaza wewe. Unajua ni kiasi gani mimi naumia? Au unajua jinsi gani mimi ninavyojisikia? Nilifanya yote haya kwa ajili yako na kwa ajili ya kaka pia. Sisi wote kwa ujumla. Ulikuwa unaiba ili tuweze kula. Nimefanya haya kuiokoa familia yetu. Mimi mwenyewe najutia kwa hichi kilichonikuta. Unamwona kaka anavyohangaika. Hana kazi. Tunakula mlo mmoja, tena miogo miwili tu kwa usiku. Nimefanya yote sio kwamba nimependa. Kaka anateseka kwa ajili yetu. Ona wewe unavyokimbizwa. Mara uibe simu, mara blender, pasi za watu. Mimi naumia. Kaka anapambana kila siku lakini hakuna anachokipata. Mimi naumia. Wacha wanidhalilishe, wacha wanitukane. Lakini mimi ninachokijua nilifanya kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili yako. Sikupenda ulivyokuwa unakaa nyumbani bila kwenda shule. Ndio maana nilikuwa nahangaika nipate pesa ili uende shule. Kifimbo, wacha wanidhalilishe, wacha wanitukane. Huenda mimi nikawa malaya kama unavyonitafsiri wao, lakini kama wangejua dhamira yangu, sidhani kama wangenifanyia haya yote, wala wangenihukumu kwa hili nililolifanya. Najua sina haki tena, watahisi kwamba mimi ni tabia yangu, lakini nilikuwa natamani niikomboe familia yangu.
Sawa. Lakini sidhani kwamba hii aibu itafutika katika maisha yako na kifamilia kwa ujumla.
Natamani kama wangeniua kabisa kuliko kwa vitendo walivyonifanyia. Natamani niondoke katika hii dunia. Nimekuwa ni mtu wa kukaa ndani sasa. Nimekuwa nikimwonea aibu kila mtu. Inaniumiza sana.
Nyie wabakaji, wadhalilishaji, naona mnatangatanga tu. Taarifa zenu ninazo, na pia dawa yenu inachemka. Labda niwaambie kitu, mwisho wa ubaya wenu utaonekana.
Vipi, mmefikia wapi?
Ah, Madam, issue imekuwa kubwa sana. Raia huko mtaani wamekasirika, huwezi amini. Jana nyumba yangu ilihitaji kuchoma moto. Mpaka nimeingiwa na hofu. Mimi na wazo kwa tulipofikia, tukatie pasipoti, tupate na kiasi cha pesa, tuhame nchi.
Mimi sidhani kama mtakuwa mpo sahihi kukimbia nchi, kwa sababu mkono wa serikali ni mkubwa sana na isitoshe serikali huwa haikimbiwi. Ila labda nikusaidieni kitu kimoja. Kama nilivyoahidi nitawasaidia na nitawasaidia, na mpaka sasa nimeshaanza kulifanyia kazi swala lenu. Nimeshaongea na mwanasheria na yuko analifuatilia. Na kitu kimoja tu naomba niendelee kuwasisitiza. Itikieni wito mlikoitwa, ila naomba msinitaje. Ishini mkiamini mimi niko nyuma yenu. Nadhani tumeelewana.
Madam, una uhakika unachozungumza?
Yes, na uhakika.
Alafu madam, wakati tunaingia tumekutana na msichana. Ni nani yako?
Yule ni mdogo wangu, anasomea mambo ya uandishi wa habari.
Madam, ametolea maneno machafu sana. Alafu anaonekana kama ni mtu ambaye anajua mambo mengi sana juu yetu. Vipi? Hakuna shida yoyote itatokea?
Kama nilivyokwisha kuambia, hivyo yule ni kuku wangu, haina haja sana kumshikia manati.
Asante sana kwa kutuaminisha.
Kaka, naomba unisamehe kwa hichi nilichokifanya. Naomba unipatie adhabu yoyote. Nipo hapa nasubiri hii adhabu yangu. Najua nimekudhalilisha sana. Naomba unihukumu. Nipo tayari kwa adhabu yoyote utakayonipa.
Mazonge, sifikiria aibu ambayo tumeipata mtaani. Nafikiria tu maumivu ambayo unayapata wewe. Unajua damu nzito, eh? Damu nzito kuliko maji. Najua yoyote yametokea na siwezi kukuhukumu kwa chochote kile. Lakini kwa nini imefikia hatua hii? Lakini huenda lawama hizi zinatakiwa zinishukie mimi, kwa sababu nilishindwa kutengeneza mazingira mazuri katika maisha yenu. Najua kitu gani ambacho ulichokuwa unakifanya Yashatokea. Hutaki kuwaza sana, ila usitoke nje sasa, kwa sababu hali inayozagaa huko nje itakuumiza sana mdogo wangu. Najua inakuumiza sana sana, na hicho ndo kitu ambacho mimi kinaniumiza zaidi. Nikwambie kitu, acha niifuatilie. Hii ni kesi kubwa sana. Kwa alichokufanyia ni kitu kikubwa sana mdogo wangu.
Kaka, mimi naomba usifuatilie tu hii kesi, maana sisi ni maskini, hatuna pesa ya kutosha. Kuna wenye pesa wataifunga sheria macho, na wewe huenda ukapoteza maisha yako kabisa. Mimi naomba uachane nayo tu kaka yangu. Kama vitendo washanifanyia, washanidhalilisha, yatapita tu haya, kila mtu atasahau. Mimi Nakuomba upoteze kabisa kaka yangu.
Nikwambie kitu, ukweli utabaki kuwa ukweli. Alafu hata siku moja hatuwezi kuuficha moshi kwenye kibanda cha makuti. Wala usiogope eti kwa sababu wewe maskini ushindwe kuipambania haki yako. Wala usiogope mdogo wangu, tutaipambania kwa nguvu zote na utapata haki yako, sawa?